Kwa zile nchi tano ambazo mmekuwa mnazihudumia sasa hivi, kwa kiasi gani wameonyesha wao kuridhishwa na huduma inayotolewa na bandari?
Kwa kweli nchi hizi zimeendelea kuridhika na huduma tunayotoa, na ndiyo maana unaweza ukaona kwamba katika nchi zote hizi nilizozitaja mzigo unaendelea kuongezeka badala ya kupungua. Viashiria kwamba wateja wetu wanaridhika unaviona kwenye takwimu. Kama mnaendelea kupokea shehena zaidi, maana yake kwamba confidence, yani kwa maana ya wateja wetu wana imani na bandari ya Dar es Salaam na hivyo wanatupa biashara kubwa zaidi.
Na mtueleze umuhimu wa bandari kiuchumi pamoja na nchi ambazo zinatumia.
Kwa kweli bandari ni lango la biashara, na kwa lugha ya picha au taswira unaweza ukasema bandari ni moyo wa nchi, kwa maana ya kazi ya moyo ni kusukuma damu na kufika katika maeneo mbalimbali ya mwili. Hivyo moyo kama hufanyi kazi vizuri, basi na uchumi wa nchi utayumba. Bandari hutumika kuingiza malighafi pamoja na bidhaa ambazo zinatumika viwandani, mashambani na sehemu nyingine ambao wanafanya biashara. Lakini vile vile bandari hutumika kuwapatia mahitaji ya muhimu kama madawa na vitu vingine. Hivyo utaona kwamba bandari ni eneo muhimu sana kiuchumi, na si kwa nchi yetu pia, hata kwa nchi zinazotuzunguka. Utakumbuka kwamba pia bandari kwamba ni eneo la kiforodha. Hivyo hata kodi za serikali kwa maana ya customs taxes au import duties nazo zinapatikana, zinakusanywa kwa kiasi kikubwa sana katika bandari haswa hii ya Dar es Salaam. Ni wafahamishe tu wadau pia kwamba bandari ya Dar es Salaam pia ni moja inashirikiana na nchi nyingine, ambapo tumewapatia wenzetu ofisi kutoka nchi za Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda, ambao tuko nao katika mfumo wa forodha wa pamoja au kwa lugha ya Kiingereza unaitwa Custom Single Territory. Kwa hiyo utaona kwamba na wao wamenufaika nchi zinazozunguka kwamba sasa wanaweza wakakusanya kodi mbalimbali hapa hapa Dar es Salaam kabla mizigo hiyo haijaingia kwenye nchi zao. Kwa hiyo imewasaidia sana katika ukusanyaji wa mapato yao, lakini vile vile inawasaidia katika kukuza uchumi wa nchi zao, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba bandari ni lango ambalo malighafi na bidhaa mbalimbali hupita kwa ajili ya kukuza uchumi na kuhudumia wananchi.